Mtazamaji wa Informative TV, kiuhalisia wito kwa Wazanzibari kufika katika maonesho haya ya tano ya wiki ya elimu ya juu ni mkubwa sana, na hapa tukiwa katika banda la Global Education Link kwa upande wa SIUK tuko na mzazi, yeye atatuambia amekuja hapa, amepata wapi taarifa za uwepo wa maonesho haya, lakini ni huduma gani ambayo ameweza kupatiwa katika banda hili la Global Education Link kwa upande huu wa SIUK. Karibu sana.
Asante, naitwa Mwanamkuu Haribu Mgeni, mkazi wa hapa Zanzibar, ni mzazi wa mwanafunzi ambaye amegraduate form 6. Haya matokeo yaliyotangaziwa juzi na NECTA. Uwepo wa maonyesho haya, baada ya kuangalia katika vyombo vya habari ZBC, nimeona ufunguzi wa makamu wa pili wa rais wa maonyesho haya ya vyuo vikuu. Nikaona na mimi nije kwa sababu tayari nina mwanafunzi naye anahitaji kujiendeleza katika elimu ya juu, na dream za mwanafunzi kusoma abroad. Kwa hiyo moja kwa moja nikavutika kuja katika hili banda la Global kuona labda pengine huduma gani ambazo zinaweza nikapata zikamsaidia mtoto wangu katika kujifunza.
Bila shaka umefika hapa na umeweza kupatiwa huduma. Unaweza ukatuelezea na kumweleza mtazamaji ni huduma gani ambazo umeweza kupatiwa na umevionaje vyuo vikuu vya nchi katika uungaji wake, jinsi gani unaweza ukajiunga?
Baada ya kufika hapa katika ile banda la SIUK, kwa kweli wamenipokea vizuri na wameniongoza vizuri, kwa sababu kwanza nimepata kujua vyuo gani ambavyo mtoto wangu anaweza akasoma akawa certified, na chengine nilikuwa nataka kujua ada ya zile program na ada zake. Kwa hiyo nimeweza kupatiwa vyuo mbalimbali kama hivyo Canada, India, UK yenyewe, kwa ile fani ambayo yule mtoto na yeye ana interest kusoma. Kwa hiyo nimeweza kujua kwamba chuo hichi unaweza ukapata kozi hii na ada yake ikoje. Kwa hiyo baada ya maelezo hayo ni kwenda kukaa kama familia ku make decision wapi ataenda na kozi gani atafanya, kwa sababu huwezi kukaa tu kukurupuka, lazima ujue kozi hii akisoma benefit yake ipi, labda pengine yani kama society au taifa vipi litakuwa benefit baada ya mtoto kusoma.
Labda ndoto ya mtoto ni kwenda kusoma katika nchi gani?
Mtoto yeye lengo lake asome abroad tu, lakini apate kile chuo ambacho kwanza kinatambulikana duniani, sio anakwenda kusoma alafu akija hapa TCU anasema cheti hawakitambui. Sasa haya maonyesho ndio yanatusaidia kutuambia kwamba chuo hichi hapa kiko vizuri.
Labda la mwisho kabisa, ungependa kuwashauri nini wazazi ambao labda wanahitaji kuweza kufahamu kuhusiana na elimu ya juu nje ya nchi, wangependa kufahamu ada, gharama, masuala ya maisha kwa ujumla ya mwanafunzi anapokuwa nje ya nchi? Wewe tayari umeshapatiwa huduma hizi na umeweza kusikia nini ambacho kinaendelea kwa mtu ambaye anafika katika hapa, unamshauri nini mzazi wa aina hii?
Na mimi nawashauri wazazi wenzangu ambao watoto wao wamefaulu, kwanza tumshukuru Mungu alhamdulillah watoto wetu kwa kufaulu, waje wao wenyewe katika haya mabanda. Wasiwachia watoto wakaja wakarudi, pengine inawezekana ukawa ufahamu wao uko tofauti. Lakini mzazi ukija mwenyewe utapata kuelewa chuo gani mtoto aende na fani gani mtoto ajifunze. Kwa sababu tayari wanafunzi wanasema mimi nataka kuwa nani, nataka kuwa nani, lakini pengine hicho anachokitaka ukija na uhalisia hakiko hivyo.
Bila shaka umeweza kumsikia mzazi ni kwa namna gani ameweza kunufaika na ujio wa yeye katika maonesho haya, lakini pia uwepo wa vyuo hivi vya nje katika maonesho haya, huduma ambayo amepatiwa na Global Education Link, lakini elimu kubwa ambayo ameweza kupatiwa. Kama ni mzazi, kama ni mwanafunzi unasikiliza sasa kupitia Informative TV, basi tafadhali fika katika maonesho haya ili uweze kupata huduma zetu kutoka Global Education Link. Endelea kutufuatilia, tuko hapa hadi Jumapili ya tarehe 21 katika maonesho haya ya elimu ya juu hapa Zanzibar.